Tausi pia moja kati ya waombolezaji ambao wamefika katika msiba wa Grace Mapunda. Heshima yako na pole na msiba.
Asante.
Kwako, tukianzia kwako, kama mwigizaji, unamzungumziaje Grace Mapunda ambaye wote mpo katika tasnia moja ya uigizaji?
Alikuwa mama ambaye anaigiza vizuri, wengi tulikuwa mfano kwake. Tulikuwa tunajivunia yeye wakati anafanya kazi zake. Ni mtu ambaye alikuwa anavaa uhalisia, uhusia, kwenye kulia analia, kwenye kucheka anacheka. Kila nafasi alikuwa anaiweza kuifanya. Kiukweli ameondoka kipindi ambacho wakati bado tunamhitaji sana, kwa sababu hata sisi hatujategemea. Ukizingatia yani Uba alivaa uhusika mkubwa sana na alikuwa kila akibadilishwa badilishwa kuwekwa hapa kuweka hapa kote anatendea haki. Kwa hiyo imekuwa ghafla na kifo kweli hakina taarifa, lakini hakizoeleki.
Umewahi kuwa mtu ambaye unawasiliana naye na pengine mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni jambo gani mlizungumza, labda ni kwenye sanaa ama kwenye maisha ya kawaida, na unakumbuka nini kwenye hiko ambacho mliwahi kuzungumza?
Kuna magumu mengi tunapitia kama wadada, na yeye ni mama ambaye tayari alikuwa tayari ni mkubwa. Kwa hiyo ni mambo yangu mengi ambayo alikuwa akinishinda ambayo naona siwezi kuyaweka public, nilikuwa najaribu kumuomba ushauri na alikuwa ni mtu ambaye ananionya usifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana naye, lakini kwa sana kwa yale magumu ambayo alikuwa ananipitia nikawa nawasiliana naye kama mama mlezi. Nimekutana naye mara kadhaa kwenye movie. Ni mama ambaye nilikuwa namuelewa sana kwa sababu ni mstaarabu, ana busara, lakini pia ana hekima. Alikuwa ananiambia mara nyingi ukiwa na hasira usipende kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni bora kama una hasira sana ulie, hasira ikipoa ndio unaweza sasa kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nilikuwa namtegemea sana kwenye ushauri.
Na hivi karibuni tumekuwa tukiona tukihudhuria pia na tumekutana kwenye misiba mbalimbali ambayo inahusu watu wa Bongo Movie. Kwako wewe inakupa funzo gani kama binadamu wa kawaida, lakini pia mtu wa kwenye kiwanda cha movie?
Hii inatufundisha kwamba tunaishi na kuondoka, na anaondoka mtu yoyote kwa wakati wowote. Kwa hiyo tupendane, tushikamane, tuombeane, kwa sababu mtu anavyoondoka inakuwa ni pengo kubwa kwa familia yake sana. Sisi tumekusanyika ndio, lakini watoto ndo wamekosa mama ambao ni miaka yote. Kwa hiyo tuishi tu tukijua kwamba tunakufa wakati wowote. Tupendane.
Pole sana Tausi.
Asante.
Pole sana.
Asante.
ST Bongo, nyumbani kwanza.